Shukuru ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Na leo tumewaita leo, kama ambavyo mlisikia siku ya Jumamosi, matokeo ya kidato cha sita yalitangazwa rasmi, na sisi kama Tume ya Vyuo Vikuu lakini na vyuo vya elimu ya juu, ratiba yetu ilikuwa inaonyesha kwamba leo tungefungua rasmi dirisha la udahili kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza. Sasa leo nimewaita hapa kuwapa taarifa ambayo naomba kwamba taarifa hii iweze kufika kwa wadau wetu wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi, na taarifa hii inahusiana na kufunguliwa rasmi kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa 2024/25 kwa maana ya mwaka wa masomo. Sasa kama nilivyosema, dirisha hili litakuwa la kwanza. Sasa tunafungua dirisha la kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2024 na 25, na tunategemea kwamba dirisha hili litakuwa wazi kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 7 2024 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Na utaratibu wa masomo au utaratibu wa udahili, kwa maana ya utaratibu wa udahili kwa dirisha la mwaka 2024 2025, tuna makundi matatu ambayo tunatarajia ya wale ambao wataomba udahili. Makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita. Kundi la kwanza la waombaji ambao tunalitarajia ni wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita, na hili ni kundi kubwa. Hili ni kundi kubwa. Lakini kundi la pili ni wale wenye sifa stahiki za stashahada kwa maana ya diploma au sifa zingine linganifu. Kundi la pili wale wenye sifa stahiki za stashahada kwa maana ya ordinary diploma au sifa nyingine linganifu. Sifa nyingine linganifu inaweza kuwa ni mtu ana degree lakini anataka kwenda kusoma degree nyingine. Lakini kundi la tatu ni wale wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ile inajulikana kama Foundation Certificate. Hili ndio kundi la tatu. Kwa hiyo kwa msisitizo tu niseme makundi hayo matatu: wenye sifa stahiki za kidato cha sita, wenye sifa stahiki za stashahada na wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sasa kwa waombaji, ili kufahamu sifa stahiki za makundi haya matatu ambayo nimeyataja, wanashauriwa kwenda kusoma vitabu vya muongozo, na vitabu hivi vya muongozo vinajulikana kama Bachelor Degree Admission Guidebooks for 2024-2025 academic year. Vitabu hivi vinapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Ukiingia tu kwenye tovuti ya Vyuo Vikuu utaona pale vinaonekana vile vitabu. Hapa sasa muombaji wa kundi lolote ataweza kujua. Kwa hiyo tuna vitabu viwili, kimoja cha wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita na kingine ni kile chenye sifa stahiki za stashahada na sifa zingine linganifu pamoja na foundation. Utaratibu wa kutuma maombi ni kwamba maombi haya yanatumwa moja kwa moja. Yanatumwa moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo muombaji amevichagua. Kile chuo anachokitaka ataingia kwenye tovuti ya chuo hicho, atakuta maelekezo mahususi ambayo yametolewa na chuo. Kwa hiyo muombaji anashauriwa zaidi ya kusoma ile miongozo kutoka kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, aingie kwenye tovuti ya chuo anachokihitaji, atakuta maelekezo mahususi, alafu atakuta namna ya kuweza kujisajili au kufungua akaunti yake ili aweze kutuma maombi yake ya kuomba udahili. Na vigezo na sifa vya waombaji wa udahili. Sasa atakapoingia atakuta katika zile tovuti za vyuo vigezo mahususi. Kuna vigezo vya ujumla na kuna vigezo mahususi Kwa ile programu ya masomo ambayo mwombaji anataka kuisoma. Kwa hiyo akiingia kule ataona sasa vigezo mahususi na ataweza kujua kwamba anazo sifa mahususi zinazohusiana na ile program, alafu kisha aweze kutuma maombi yake. Ndugu waandishi wa habari, masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji, na ninaomba hili lieleweke vizuri, na tumeweza kuweka kwa ujumla masuala makubwa manne ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kusoma kwa makini na kuelewa mwongozo wa udahili ambao umetolewa na TCU, lakini pia na maelekezo mahususi ambayo yametolewa na vyuo kabla ya kutuma maombi. Mwombaji anashauriwa kusoma maelekezo yaliyo katika mwongozo ili aweze kuelewa. Huu mwongozo ni ule unapatikana kwenye vile vijitabu vya guidebook, lakini pia katika tovuti ya chuo husika ataona maelezo ambayo ni mahususi, asome na kuelewa kabla ya kutuma maombi. Lakini pia waombaji wanashauriwa kuingia katika tovuti za vyuo.